Watu wengi wanajiuliza sana kwamba EBITOKE sasa hivi ana nini ambacho kinamsumbua, kwa sababu siku chache zilizopita tu tumeona video yake ile ambayo ikitrendi akiwa amemvua wigi bimdada ambaye inasemekana kwamba ni mpenzi wa Yusuf Mlela, na baadhi ya interview mbalimbali zimeonyesha kwamba EBITOKE amekusudia kabisa kufanya tukio lile ambalo alifanya, lakini pia bimdada yule alifanya interview mbalimbali na kusema kwamba yeye anataka vita kabisa na EBITOKE. Sasa EBITOKE na Yusuf Mlela inasemekana ni wapenzi, lakini wote hawakuamua kuweka wazi, lakini sasa hivi imejulikana kabisa public kwamba walikuwa wapenzi na hawakuweka wazi wenyewe, lakini sasa hivi wamegombana, wameweza kuweka wazi. Lakini tangia tukio la kumvua wigi bimdada yule, EBITOKE amekuwa ni mtu ambaye hadi sasa hivi haeleweki kabisa, amekuwa na drama nyingi kabisa. Kwa Kiswahili tunasema kusema sasa hivi anapenda kiki na tofauti ambavyo tunavyomjua zamani. Baada ya kutokea tukio lile, EBITOKE aliweza kuomba samahani, lakini pia akawa anaendelea na matukio mbalimbali. Lakini moja ya tukio ambalo aliweza kuonyesha ama kupost kwenye mtandao wake wa Instagram ni kuhusiana na mume wake ama kipenzi chake kipya, yani bwana wake mpya ambaye hajafahamika anafanya shughuli gani na wakutana vipi. Lakini pia moja ya interview ambayo EBITOKE alisha kufanya na akasema kwamba yule bwana ambaye sasa hivi yuko naye, ambaye anazunguka naye, yeye hajaanza naye mahusiano sasa hivi, yani alikuwepo tu tangia zamani, hata kipindi kile EBITOKE yupo na Yusuf Mlela, huyu jamaa yupo, lakini sasa hivi amempa uhuru wa kumuonyesha hadharani. Swali ni kwamba EBITOKE ni nini ambacho anakiwaza? Lakini pia kwenye baadhi ya comment mbalimbali za Diamond Platnumz, EBITOKE aliweza kuja akasema kwamba siko nikikupata, yani EBITOKE akimpata Diamond Platnumz, watu wakawa wanaongelea sana sana swala hilo, lakini pia watu wakaacha makomenti mengi tu wakasema kwamba EBITOKE sasa hivi amedata na nini. Lakini pia kwa upande wako pia utatuachia comment, tuambie kwa upande wako unamchukuliaje EBITOKE sasa hizi ambavyo anafanya, na tumezoea kwamba EBITOKE sio mtu wa kiki kabisa na kuwepo kwenye masuala ya kiki, lakini sasa hivi design kama anasumbua sana kwenye masuala ya kiki. Lakini gumzo zaidi ni kuhusiana na picha ambayo siku ya leo ameweza kuipost kwenye mtandao wa Instagram ikimuonyesha ni design kama ana ujauzito fulani ambao hadi sasa hivi watu wamejiuliza kwamba EBITOKE kwa nini anakuwa na drama nyingi. Siku tatu tumemwona hana ujauzito, lakini leo tunaona kitumbo hiko. Watu wanajiuliza, je, ni mimba kweli ama sio kweli? Au ndo ameamua sasa hivi kuendeleza kiki ambazo anaendelea kufanya, kwa sababu wengi hawaamini kwamba EBITOKE na Yusuf Mlela wameachana, wanaamini tu ni drama ambazo wanaleteana. Lakini pia EBITOKE anaendelea kufanya matukio mbalimbali ambayo yanawafanya watu wajiulize maswali mengi, lakini pia wasiamini kile ambacho kinaendelea. Sasa picha hiyo watu wameiposti sana kwenye mtandao wa Instagram na kujiuliza kwamba kama kweli mimba hiyo ni ya nani? Ya huyu bwana wake mpya ambaye sasa hivi amekuwa anazunguka naye, au yule Yusuf Mlela ambaye ameachana naye? Hakuna mtu ambaye anafahamu hadi sasa hivi, lakini yeye pia ameposti picha hiyo bila caption yoyote. Kwa hiyo hakuna ambaye anafahamu. Lakini pia kwa upande wako utatuachia comment kwenye comment section kutokana na hiyo picha ambayo unaiona hapo. Ni kweli kwamba EBITOKE ana mimba au vipi, au ndo kiki ambazo anaamua tu kufanya sasa hivi? Lakini mmoja wa watu ambao waliweza kutoa ushauri mkubwa sana ni Kitale Mkude Simba. Alisema kwamba wasanii bwana, fanyeni kazi, sio kuendekeza kiki. Na kwa EBITOKE sasa hivi anaonekana tu ni mtu ambaye anapenda kiki, lakini kazi hatumuone akifanya kazi. Kwa hiyo moja ya ushauri ambao walipewa ni huo. Kwa upande wako pia, hebu jaribu kudondosha comment kwenye comment section, utuambie kwamba ama kumwambia EBITOKE kwa hiki ambacho sasa hivi amekuwa akiendelea kukifanya. Lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, mimi nakuaga kinamna hii hapo. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, kule tunatumia kama Shingo TV, lakini pia YouTube Shingo TV.